Mtazamaji, siku mbili tu baada ya mauaji ya Anne Keya Ahuna mtaani Kilimani, familia yake imeitambua na kuthibitisha mwili wake katika makafani ya City.
Naam, imethibitishwa kwamba mshukiwa wa mauaji hayo na marehemu walikuwa na uhusiano walipokuwa Kirinyaga, lakini penzi lao likishamiri vitisho na kupigwa mara kwa mara.
Miriam Francis ama ukipenda Ode Francis anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Mazingira yalikuwa ya huzuni katika makafani ya City baada ya familia ya Anne Keya kusafiri kutoka Kirinyaga kuja kutambua mwili wa binti yao aliyeuawa kinyama. Mshukiwa Newton Ambei alikutana na Anne kwa mara ya kwanza Kirinyaga.
Anne ameishi Kirinyaga, alikuwa anafanya kazi huko. Huko ndio walipatana na huyu kijana. Huyu kijana hata huko Kerugoya alitaka kumuua.
Kulingana na familia, hatimaye alitoroka na kupata kazi Naivasha, lakini mshukiwa alimfuata na kumshawishi ahamie Nairobi.
Anne akuniambia amerudi Nairobi. Vile walikosana, kijana akachukua namba yangu. Vile tu alikuwa anafanyaga Kirinyaga, akanipigia simu.
Baadaye Nairobi, Anne aliacha kazi Mei 9, aliitiwa arudi tena Mei 13 na aliripoti kazini. Siku moja baadaye, Mei 14, aliuawa.
Alituambia Newton alikuwa anampiga, Newton anachukua pesa zake, alikuwa na M-Pesa pin na bank pin, hizo vitu zote. Na Newton analewa sana na pesa zake. Sasa hiyo ndio kitu ilimuudhi, na before atoke kwa hiyo nyumba aende penye alikuwa anaenda, Newton alikuwa ameshamshikia kisu kwa nyumba. So she left.
Kufikia sasa silaha ya mauaji imepatikana pamoja na ushahidi mwingine. Familia ya Anne pamoja na marafiki zake wanataka haki isicheleweshwe.
Like she was really trying to save her life. Kindly naomba tu mtusaidie tupate justice.
Naomba kama nyinyi mliona hizo ma CCTV, kwa sababu huyu msichana wangu alikuwa anapenda huyo kijana, ametoka far away from Kirinyaga, amekuja amemdanganyililia, amekuja amemtoa Naivasha, amembeba na sikujua hiyo Naivasha. Kama angekuwa kijana wa kumuoa angemwambia twende kwa mama. Hata mimi ukiniuliza hata saa hizi sijui yani anakaa wapi.
Upasuaji wa mwili utafanyika Jumatatu wakati mshukiwa atakapofikishwa mahakamani. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.